BAZZIKA Media, Bazzika TV bana, leo niko na Boss Lady hapa bana. Kuna mawili matatu tunaenda kuongea tu hapa bana. Kulingana tu na issue zetu bana. Bana, mambo vipi?
Poa sana.
Boss Lady.
Yeah, call me boss lady.
Yes, of course bana, ni kipindi kirefu sana tumekuwa tukikuona kwenye industry ya filamu hapa bana. Ulikuwa ukifanya filamu na unafanya vizuri kabisa.
Yeah, mi ni mwigizaji mzuri tu.
Na nakuelewa kabisa, ndio maana leo nikaamua nikutafute bana ili tuweze kupiga story tu vizuri kabisa, Boss Lady.
Haya, hakuna shida, mi nipo.
Bana, unamwambia nini director wako bana, director wako Stani bana, popote alipo bana, unampatia pongezi gani bana?
Ah, Mr. D, huyo ni mtu mwenye mimi huwaga napea kila siku respect. Huyo ni mtu wangu, so director wangu.
Director wako. Kweli kabisa bana, katika hizi siku tatu hapa bana, imekuwa ikitokea matukio fulani vya ajabu kabisa. Tumekuwa tukiona wasanii wote wa kike bana kupatwa na ujauzito bana. Imekuwaje bana?
Ah, ujauzito si mambo ya kawaida hayo.
Mambo ya kawaida vipi bana?
Sasa tutajuaje kama tuna uzazi?
Au sio?
So tunajaribu jaribu tu.
Lakini nikijaribu kuangalia bana, hapo nyuma kidogo bana, ulikuwa ukidate na mshikaji mwingine bana, namuita Last Born. Ndo baba mtoto nini?
Ah, si baba mtoto last.
Inakuwaje sasa baba mtoto na ulikuwa ukidate naye bana? Eh? Au ya player bana?
Ah, sasa unajua Hapana, si ya mchezaji.
Itakuwa ya mchezaji bana. Eh.
Ah, iko na mwenye nayo.
Iko mwenye nayo?
Yeah.
Unaweza ukatuambia kidogo hapa tukamjua bana kupitia BAZZIKA TV hapa bana.
Ah, mwenye nayo anaitwa Bilson Juma.
Bilson Juma.
Yeah.
Anajishughulisha na nini?
Ah, hana shughuli yoyote.
Ana shughuli yoyote. Ilikuwaje ukamkubali kubali bana hivi?
Ah, si unajua roho ndo hivyo.
Sasa ikitokea leo bana, bwana mkubwa bana pale Last Born bana akaamua akasema bana, mimi leo bana naenda kwa baby wangu bana ex. Naenda kurudiana naye mimi. Inakuwaje sasa kwako wewe?
Ah, achana Last Born, Last Born nimeshamtema.
Ushamtema eh? Hata akitokea bana akisema bana anakuja bana leo nataka kuwa na wewe bana, huwezi kumkubali.
Ah, siwezi nikamkubali.
Au kwa sababu hana nguvu za kiume?
Inawezekana. Inawezekana na nguvu za kiume kwa nimeishi naye na kuna ujauzito wote.
Bana.
Sasa
Hii jamaa bana nakuwa nasikitika. Kwanza mpatie pole yake kwanza, unamshauri nini Last Born kupitia BAZZIKA TV leo?
Ah, mimi sina kitu ya kumshauri, naweza sema tu pole. Unajua maybe ni naweza sema ni mimi nilimsaliti ama ni yeye alinisaliti. Sasa hiyo itakuwa sasa ni siri yetu sisi wawili.
Hebu tulia hapo kwenye usaliti bana, unaongelea usaliti gani hapo? Mbona kama sijakuelewa?
Usaliti maybe unaona mimi niko na ujauzito, maybe nimemsaliti nikachukua ujauzito na mtu mwingine.
Lakini Last Born alikuwa akingangania anasema ile mimba Lea bana ni ya kwangu mimi.
Ah, Last Born ana uzazi bwana.
Eh? Mbona unasema Last Born hana uzazi bwana, inakuwaje bana?
Last Born ana nguvu za kiume.
Hana nguvu za kiume. Au kwa sababu ya demu wake alikuwa akidate naye kutiliwa mimba na mshikaji mwingine nini?
Hawezani na mimi kabisa. Demu wake mwingine myupi?
Bana Last Born bana, niliona kuna siku alimposti bana, kuna dada fulani hivi msanii mwigizaji bana. Kwa majina sitomtaja lakini alikuwa akidate naye. Sasa nikaja kupata taarifa bana kwamba udem bana sasa hivi ni mjamzito na Last Born hiyo mimba sio ya kwake.
Sasa itakuwa hiyo ni shida Last Born cause alidate na mimi.
Au kupata kitu.
Pia alidate na huyo, sikia hiyo mimba nyingine, hiyo huo ujauzito ni wa mtu mwingine. Sasa unaona itakuwa ni yeye.
Ana maajabu bana. Ana maajabu bana. E bana, kwa mfano bana, imetokea siku Young Dolla na pilika pilika zake zote akasema mimi leo naenda kutoka na Lea. Unamshauri nini?
Young Dolla na mimi tena? Hapana.
Au humkubali Young Dolla wewe?
Pia siwezi nikamkubali.
Kwa nini sasa humkubali Young Dolla? Au kwa sababu ana maajabu, mbwembwe nyingi, lakini mshikaji bana huyu ni CEO bana.
Aje. Usi au ndishi ni jina tu kama vile mimi nimejipanga boss lady na ndio vile naye pia anaweza jipanga CEO.
Kwa hiyo bana, wewe unamshauri nini Young Dolla bana? Awe anafanya nini bana ili kufikia hadhi yako ya kudate na wewe?
No, mimi Young Dolla huwa namkubali. Yeah.
Unamkubali kwa njia gani sasa? Kwa nini unasema huwezi ukakubali kuwa naye kwenye mahusiano?
Ah, unajua unaweza mkubali kwa mawili matatu lakini kudate naye haizi.
Hapana. Wao anachepuka sana nini?
Young Dolla mchepuko.
Kwa hiyo Young Dolla anachepuka sana bana. E bana, kama mnavyoona bana, Boss Lady bana na mambo yake maajabu yake bana, ukitazama pale katika BAZZIKA Media bana, bana tumbo lishakuwa kubwa bana. Boss Lady, tuna swali lingine tunaenda kukuuliza bana. E bana, upo kwenye sherehe, umekaa kwenye sherehe. Alafu siti ziko pale ni tatu. Unatakiwa ukachukue siti moja. Wako wadada watatu wamekaa pale. Amekaa kule bana, tukimwangalia amekaa sister yetu bana, namuita Bitisho bana, pole sana kwa msiba.
Ukikaa upande wa pili pale amekaa Johari bana, na upande mwingine tena bana amekaa Regina. Ni yupi ambaye wewe bana unaweza ukaenda pale ukamuinua, yani unaenda kumuinua katika siti yake ili wewe ukae tena, si eti unaenda kumuinua kwa sababu bana nini, unajua kabisa hawezi kukufanya kitu wewe.
Unajua hilo swali linaweza kuwa ni ngumu.
Ugumu wake uko wapi? Si ni siti tu unaenda kuchukua siti bana, unajua kabisa unaenda unamuinua tu bana, unajua kabisa huyu humkubali bana wewe. Yeye hata kama nini bana, mimi hawezi kunifanya kitu huyu bana. Yupi bana, chukua siti moja hapo. Kuna Bitisho pale, kuna Johari pale, afu kuna Regina pale.
Mimi kivyangu mimi kama mimi naweza nikainua Bitisho.
Amuinua Bitisho.
Sina bifu na yeye lakini naweza nikamuinua.
Kwa nini Bitisho na sio Johari?
Sasa hapo hivyo sasa unajua kama unataka kunipea changamoto nyingi.
Au ni kwa sababu bana hivyo yani?
Yenyewe tuseme tu wote ni mabest wangu, sina beef na mtu.
Hauna bifu na mtu.
Sina beef na mtu.
Na kwa nini usiende kumuinua Johari basi? Kwa sababu Johari bana ndo mwanamke kabisa, unaona kabisa huyu bana unawezana naye hivi bana.
Sasa unajua hapo ni mimi najifeel. Naweza jifeel kumuinua Bitisho kama vile naweza inua Regina, kama vile naweza inua Johari. So kivyangu mimi hujikubali.
Imekuwaje sasa moja kwa moja tu Bitisho tu au Bitisho kwa sababu bana mpole mpole nini bana?
Bitisho si mpole, Bitisho unajua best yangu.
Best yako eh? Lakini bana nilikuwa nikikuona bana, twende mbele turudi nyuma, nilikuona na player bana. Wanamuita Gaytan.
Yeah.
Nilikuona sana ulidate naye sana bana. Alafu tukaja kusikia bana mshikaji bana akafanya maajabu yake bana. Au ndo sababu inaenda kufanya huko kama Bitisho kwenye city?
No, mimi sina bifu yoyote. Nilidate na Gaytan Masha kwa miaka 7.
Miaka 7.
Yeah. Sasa unajua sina bifu yoyote kwa sababu alipeana mimba pia na mimi nikapewa na mtu mwingine. Sasa tutaweka bifu ya nini?
Da. Hebu mshauri kitu chochote kile bana hapa leo bana, mshauri nini Bitisho bana? Mwambie neno lolote lile bana, hata akiona ujumbe bana, najua kabisa ujumbe bana. Unanihusu mimi, mpe ujumbe wote Bitisho bana.
Mimi naweza mshauri niseme ang'ang'ane tu. Huyo player anamfaa. Yeah, wanaendana kiivo. Sasa unajua, na naweza sema pia tumesikia kuwa na msiba, pole pia kwa msiba.
Asante sana, na pia tunakupatia pole kupitia BAZZIKA Media bana. Bana, imetokea siku sasa kuna yule mshikaji anamuita mauzo kabisa na anaitwa Official Boy. Boy wa Landlord Yolo Family, kutokea ndani ya Yolo Family bana. Akatokea zake bana akasema bana mimi Last Born nampiga chini. Kati ya hawa wawili unamkubali nani wewe? Kati ya Last Born na Official Boy unamkubali nani?
Sasa hapo naona kama umeanza uchonganishi sasa kwa sababu
Niambie unamkubali nani kati ya Last Born na Official Boy? Unamkubali nani?
wote unawakubali.
Hapana, tunataka uchague mmoja tu. Last Born na Official Boy unamkubali nani ambaye unaona kabisa huyu bana mimi namkubali kweli kweli?
Kumkubali kama kivipi?
Yaani mtu ukitokea tu umemuelewa, yaani unamuelewa tu, unajua kabisa mimi namuelewa kabisa Last Born bana, mimi namuelewa bana, Official Boy mimi namuelewa. Yupi yani unamkubali kati unaona kabisa huyu bana kuna sehemu yake katika moyo wangu bana naweza nikamfiti bana huyu akakaa bana.
Wote tuseme wote sina,
Tunataka uchague mtu mmoja tu hapo bana. Ni mtu mmoja tu kati ya hao wawili, uchagulie mmoja tu.
namkubali Official Boy.
Official Boy.
Yeah.
Asante sana bana. Hata mimi pia namkubali sana Official Boy. Kwa nini sio Last Born bana?
Last Born unajua alikuwa mtu wangu nikamtema, so ex sasa nitamkubalije?
Hawezi kumkubali.
Siwezi nikamkubali.
Ikitokea siku sasa ukapatiwa challenge bana ya kumchagua kati ya Omi Msafi na Young Dolla, unamkubali nani kati ya hawa wawili?
Namkubali Young Dolla.
Young Dolla. E bana, asante sana bana, huyu alikuwa ni Boss Lady, Boss Lady, Boss Lady. Tulikuwa naye ndani ya BAZZIKA Media, Bazzika TV, na hii ni Planet ya Bazzika bana. Bado kuna mazuri mengi sana nakuja kukukuta hapa hapa bana. Kabla tujamalizia bana young man, oh sorry man. Kabla tujamalizia bana Boss Lady, tunataka